Furaha kumuita mbunge mwanzo. Ngojeni, ngojeni. Hivi sasa nafurahi kumuita mbunge ambaye ni sekretari wetu wa chama cha wabunge wa Pwani, Mheshimiwa Teddy Mwambire kutoka Ganze. Jamani, makofi ya Teddy Mwambire.
Kinango hoye! Kinango hoye! Nataka kuuliza maswali tu peke yake. Nataka niulize, katika zile nchi ambazo wanaongea Kiswahili sanifu, huwa rais wa jamhuri anaitwa baba wa taifa. Ni kweli ama ni uongo? Hapa Kenya baba ni nani ambaye anaitwa baba mpaka leo? Anaitwa baba ni nani hapa Kenya saa hii? Hata wale wanafiki si wanamuita baba? Wale wanafiki wanamuita nani? Kwa hivyo Raila Amolo Odinga ndiye baba wa taifa. Asanteni sana. Nataka munioshe kwa mikono wale ambao wanataka kumchagua Raila. Nione. Oh, asante sana, asante. Nataka niwaambie hivi. Sisi watu wa Pwani mwaka 1963 kulikuwa na mchuano mkali sana hapa Kenya, ambapo sisi tulikuwa na chama chetu kinaitwa KADU. Mnakumbuka? Halafu kule juu kulikuwa na chama kinaitwa KANU. Mnakumbuka? Katika hesabu ambazo zilipigwa, tulipiga kura hata mara mbili, lakini KANU ilikuwa inatupita. Kweli ama ni uongo? Nataka kuendeleza yale maneno Sheikh Juma Ngao ameongea. Mjue kwamba wakati ule wale ndugu zetu wa kule mlimani, wale waziwani, wale shemegi zangu kule Ukambani walishikana wakasema kwamba wako KANU. Ni sawa? Na sisi tukabakia KADU. Lakini saa hii naona hesabu inaregelea tena, na ni lazima wapwani tuwe makini sana. Kwa sababu ukiangalia vizuri ile sehemu ilikuwa KADU ndio ile sehemu inasema tumo hapo kule. Yule rais kule anatoka. Ni kweli ama ni uongo? Na juzi alichukua wale ndugu zetu wale wa buy one get one. Wale wa kutoka Western ambao walikuwa KADU wakati ule. Mliona ama hamjaona? Sasa kama ilikuwa namna hiyo, na saa hii sisi wa pwani tunaangalia hesabu, nafikiri ya sawa ni kwamba, kwa sababu naona pools zikiandikwa kidogo zinaenda kombo. Ukiangalia vizuri ile hesabu imebakia mahali kidogo, ambapo nataka kuambia ndugu zangu wa Ukambani kwamba msichelewe, nataka muje kwa Azimio ile hesabu tuifunge. Ni kweli ama ni uongo? Nataka muje kwa Azimio ile hesabu tuifunge, tuhakikishe kwamba zikipigwa turegelee ni hesabu moja kwa moja. Kwa hivyo kufikia sasa sisi wa pwani ni tukae pamoja na baba Raila Amolo Odinga ili tupate uongozi. Ni sawa sawa? Na mimi baba nataka kukwambia hivi. Sisi wa pwani tumekubali. Juzi ulikuwa kule Kilifi, jana ukawa Mombasa, leo uko hapa Kwale na kesho utakuwa kule Taita Taveta. Kote ukitembea utasikia unaambiwa baba tutakupigia kura. Sisi tunakupenda kwa sababu tumeona umechukua mmoja wetu umemvuta karibu. Gavana Hassan Ali Joho yuko karibu katika mpangilio yako ya serikali, si ndio? Hiyo tunapenda. Wale wengine juzi tuliona wakichagua majenerali wao, hakuna hata mmoja wa pwani alichukuliwa. Hata yule kijana wa hapa hakuchaguliwa. Hata yule wetu ambaye alikuwa akiwapigia kiuno hakuchaguliwa. Si ndio?
Namjua.
Pale tunaamini ni hapa baba. Kwa hivyo sisi tunakwambia kwamba sisi tuko tayari kufa na wewe, kuje jua, kuje mvua, tutakufa na wewe, lakini hakikisha katika serikali kijana wetu yuko pale ndani. Sawa sawa? Hiyo ndio tunataka. Ama hamtaki hiyo? Hamtaki hiyo? Wale ambao tuko sawa nao onyeshe mikono juu.
Asante, asante.
Asanteni sana. Mungu awajalie.
Asante sana Mheshimiwa Teddy, shukran kwa hilo. Sasa hii jamani, vijana wamekuwa wakimwita Mheshimiwa wa kutoka Nairobi.